Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Kipindi fulani Ommy Dimpoz alikuwa anaonekana sana anasafiri na kwenda nje mbali, ama kuachilia mbali ugonjwa ama matibabu ambayo alikuwa anafuatilia kule nje kwenda kutibiwa. Ebane, unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukidropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification, utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana. Ebana, Ommy Dimpoz ni msanii ambaye alikuwa anasafiri sana kwenda nje. Of course ni mtu ambaye anapata trip sana za kwenda nje, na sio kwamba anaenda kufanya show wala nini. Na tunafahamu alikuwa anaumwa na alikuwa anatibiwa South Africa, kuachilia mbali matibabu ambayo alikuwa anafuata nje, lakini kuna mambo mengine ambayo alikuwa anafanya, lakini ikawa ni kama design fulani hivi ni privacy ama ni asiri. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram Ommy Dimpoz ameweza kuposti video fulani hivi na picha fulani hivi, afu akaweza kuandika kwamba vipi dengue imeisha nirudi tena, ama vipi dengue imeisha nirudi naye. Haya, nafikiri yale maswali ya unafanya nini Ulaya kila siku yameisha. Akaishia kwa kucheka ama emoji za kucheka, na nyingine ni picha ambazo zilikuwa mbili, akaandika hello world. Ebana, unajua ni video gani ambayo aliweza kuposti na ni picha gani ambayo aliweza kuiposti? Ommy Dimpoz aliweza kuposti video yuko airport, nadhani anarudi Tanzania, na hii ni airport naweza nikasema ni Spain, Barcelona kule. Sasa design fulani kwenye video yuko na mtoto kwenye kigari cha mtoto anamuendesha, na akaandika ile caption ambayo nimeweza kukusomea kwamba ebana, vipi dengue imerudi, yani imeisha nirudi naye da, yani bongo. Haya, nafikiri yale maswali unafanya nini Ulaya yameisha. Kwa hiyo inamaanisha Ommy Dimpoz hapa ametuthibitishia direct kabisa kwamba kazi ambayo alikuwa anaenda kufanya Ulaya ama maswali unafanya nini Ulaya, kuna familia kule, inamaanisha ana bibi mama ambaye yuko kule. Inamaanisha hapa katuthibitishia kwamba ana mtoto na kama zile pale, kwa sababu ameonekana anatembea naye airport na kama design fulani hivi anauliza arudi naye bongo. Na picha ambayo aliweza kuposti ni ziko mbili, ni mtoto ameweza kulala kwenye kigari chake afa akaandika hello world. Hapa ameamua kututhibitishia kabisa kwamba ana mtoto. Ebana, usite kutupisha komenti yako chini ya video hii hapa kama neno ongera, na pia usahau kuniambia kama unampenda Ommy Dimpoz ama kitu gani ambacho unapenda kutoka kwa Ommy Dimpoz. Ebana, Ommy Dimpoz amekuwa ni mtu fulani msiri sana kutoka yale majanga ameweza kumkuta, na hivi sasa anafanya vitu vyake low key, yani chini kwa chini. Je, hii ni mara baada ya kuwa na ushikaji na Alikiba. Of course unafahamu Alikiba naye ni mtu wa kuweka vitu vyake vya siri sana. Alikiba naye mtoto wake tulijua tu kwamba mke wake, mpaka siku tunajua mke wake ana mimba, ili take time sana, na hadi siku mke wake amejifungua ilikuwa pia ni muda sana watu kuja kujua mke wake amejifungua mtoto wa jinsia gani na hata jina la mtoto. Mtoto amekuja kuonekana mkubwa sana. Ebana, usite kunifahamisha mimi chini ya video hii hapa kuna sehemu comment section, kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali kuhusiana na issue hii hapa ya Ommy Dimpoz kuwa na mtoto. Unachukulia je, ndio inavyotakiwa hivyo kuwa msiri sana? Mwisho wa siku unaonesha tu watu kwamba ebana, wanaosema mimi jogoo haliwiki linawika sasa, kwa sababu tunafahamu Ommy Dimpoz alishia kutoka na skendo ya watu kusema kwamba jogoo hawiki na issue kama zile pale, na pia tunafahamu alishia kuwa kutoka kimapenzi na bidada ambaye anafahamika Wemasepetu. Hiyo nayo ilikuwa ni issue kinoma noma. Ebana, bila shaka mimi utakuwa umenipata ama utakuwa umenisoma kinoma noma. Usite kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukidropisha na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Hilo nalo ni jambo la msingi sana. Ebana, mimi sina cha kusema zaidi, mimi napenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye. Ciao guys.